Kinachotokea? Maji yanatoka, yanatoka maji, makofi mengi na vigelegele wananchi. Safi kabisa. Sasa
Ndugu zangu Wanasibwesa, Mwanasibwesa mwenzenu nimerudi. Jamani, kuchota maji kwenye bomba raha sio raha? Hiyo ndio azma ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Anawaambia hiki mnachokiona hapa ni utangulizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sera yetu ya maji inatutaka sisi watendaji wa Wizara ya Maji kuhakikisha tunafikisha huduma ya maji kwenye taasisi zote za kiserikali na zisizo za kiserikali, shuleni, shule za msingi na sekondari, vyuoni, lakini vile vile kuhakikisha vituo vya afya, zahanati, hospitali zinapata maji ya kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu Wanasibwesa, huu mradi haujaja kwa bahati mbaya. Tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ameruhusu tuweze kupambana na ustawi wa jamii na kutokomeza ugonjwa wa UVIKO 19. Tunaposema tunatakiwa tunawe na maji tiririka, mama amesema wapelekee maji Sibwesa wakapate maji tiririka. Tumepata hatujapata? Na wanafunzi naamini sasa tutakwenda kusoma vizuri. Tutapunguza zile safari za kwenda shule na vidumu. Uongo? Sasa hivi maji tunayakuta wapi? Tumeongezewa muda wa kujisomea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutekeleza sera hii, ninaomba nikuambie lile eneo la kwanza ambalo tulisimama pale wakati tukiingia Tanganyika, ile seminari waliokuja kuomba tatizo la maji, tayari tumelipatia ufumbuzi. Kiongozi wetu meneja wa mkoa ambaye yuko hapa Katavi alishafanya utaratibu, ameomba milioni 200 ili wale wanaseminari pamoja na kile kijiji kiweze kupata maji. Na mimi nimelibeba hili, nitahakikisha katibu mkuu analeta hapa milioni 200 na ile seminari itapata maji na kile kijiji chote pale kitapata maji. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesema huu mradi ni utangulizi. Mradi huu tumesomewa taarifa unakwenda kunufaisha wakazi zaidi ya 7,000. Tayari kuna mkandarasi katika eneo hili na mradi ni mkubwa zaidi ya huu, kwa sababu huu umegharimu fedha milioni 173. Lakini sasa tunakuja na mradi wa bilioni 1.839. Zaidi ya bilioni 1 milioni 800 zinakuja na tayari mkandarasi yupo kazini, na vijiji vinne vya Nkungwi, Kasekese, Kaseganyama na hii Sibwesa yenyewe mnakwenda kunufaika. Kwa hiyo wingi wa maji ulioko hapa utakuja kuongezwa kupitia mradi huu kukamilika. Kisima kimeshakamilika. Kwa hiyo taratibu za miundombinu mingine zinaendelea, mkandarasi akikamilisha mradi. Ndugu zangu, tusiogope kuongeza familia. Mama Samia maji ameyaleta na maji yanakwenda kuwa ya kutosha. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, kimekuwa ni kilio cha wabunge wote wa mkoa wa Katavi kuhitaji chanzo chenye utoshelevu Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumesikia tutakwenda kutumia Ziwa Tanganyika kadiri tunavyopata pesa. Huo ni mradi mkubwa utakaohitaji fedha nyingi. Hii miradi tunayoileta midogo midogo ni kupunguza tatizo. Tukisema tusubiri mpaka tutakapopata fedha nyingi, wananchi tutaumia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais hata hizi bilioni anazotuletea huku ili kupunguza ukali wa tatizo la maji. Maji hayana mbadala. Ukikosa maji maana yake umekosa. Lazima utashindwa kufanya shughuli zako zote kwa kukosa maji. Ingekuwa umekosa ugali, tungesema wenzetu mnavuna mpunga mwingi mtakula wali. Uongo? Lakini ukikosa Jamani, utanawa na mate? Haiwezekani. Kwa hiyo naomba tuthamini miradi ambayo tunaendelea kuileta wizara kwa kupewa fedha na Mheshimiwa Rais, na swala la Ziwa Tanganyika tumelibeba, tunakwenda kulifanyia kazi kadiri Mungu atakavyotujalia. Tumwombee Mheshimiwa Rais, vyanzo vya mapato viendelee kumiminika kule ambako Mheshimiwa Rais anapita, aendelee kuaminiwa ili miradi mikubwa ya kutumia vyanzo vyetu vikubwa vya maji kama Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Mto Ruvuma, vyote tuvitumie ili maeneo yote tupate maji mengi.